Zilimshinda fisi. Je, mi mwanadamu nauliza ntaweza? Kama mtaka vyote kwa pupa alikosa vyote, basi fungu langu la kukosa so la kupata, niko njia panda. Hivi cheusi ama cheupe, kidogo ama kikubwa, kulia ama kushoto, niko njia panda.
Ah, sasa dogo, baki hapa sawa? Naenda kwenye kuchukua vyombo vitu kidogo hapo, nakuja tunaondoka. Nakujua wewe ni mtundu mtundu. Usitoke nje sawa? Nakuja. Ukae humu, usiondoke. Sawa.
Shtuka wewe. Oa dogo vipi?
Oa. Dogo inakuwaje?
Wewe dogo ndio chukua milungula yetu, si ndio?
Oa, hebu njoo. Oa, pesa ziko wapi?
Oa kwanza kaa chini dogo vipi?
Oa, pesa ziko wapi?
Kaa chini dogo.
Oa.
Kaa chini.
Kaa chini hapo. Oa, pesa ziko wapi?
Oa.
Pesa ziko wapi? Oa, lete pesa, lete pesa.
Oa unajua wewe dogo usijifanye unatuweza sana wewe dogo wewe.
Oa. Lete pesa pumbavu.
Oa mwenye tusikia basi.
Oa, huyu dogo huko hayupo mwanangu.
Oa sikia. Cheki dogo kashafika huko.
Ah, kuna deki huyo mzee namjua mwanangu.
Eti. Poa.
Tujikatae mwanangu.
Esther! Esther!
Hey. Karibu.
Asante. Sasa
Nzuri, kwema.
wengine mnapendeza tu ndugu yangu.
Jamani, kawaida.
Hey, hebu angalia tulivyozeeka.
Umezeeshwa na nini shoga yangu?
Shida.
Shida gani ndugu yangu?
Shida.
Karibu tupo.
Asante. Za hapa.
Za huku.
Nakutamani mama.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante, mko wazima?
Sisi wazima.
Sababu shoga, umependeza.
Kawaida tu. Maisha yenyewe ya watu ndugu yangu.
Hebu niangalie mimi nilivyozeeka.
Tunahangaika. Nimekuona. Nimekuona shoga yangu. Shida nini?
Shoga, kama ni maisha yamenipiga.
Yaani natamani hata shimo, mtu achimbe shimo hata nijifukie.
Umefikia huko rafiki yangu?
Ndugu yangu, hujajua kilichonipata?
Sijui. Sijui. Shida ni nini rafiki yangu?
Yaani hapa nilipo sina pakula, sina pakulala, sina pa kuweka hata ule ubavu.
Pole.
Maisha yangu yamekuwa ya hivi hivi. Nikipata hapa nalala, jalalani nalala, kula na kula chochote kile.
Na watoto?
Watoto sasa, tokea siku ile ambayo nimefilisiwa nyumba, huyo Diki sijui alielekea wapi, huyo mwingine sijui alielekea wapi. Yaani tumesambana kama unavyoona ndege.
Pole sana rafiki yangu. Pole.
Shogangu, kilichonileta hapa, nakuja nisaidie sehemu ya kulala.
Grace. Unajua ni yaani at least shoga yangu nimekuona. Maana huu mguu unaoona ulikuwa unakuja nyumbani kwenu.
Kwetu?
Ndio. Si unakumbuka shoga yangu tulivyokutana juzi kwamba nilikuelezea kila kitu. Sasa nyumbani, yaani nyumbani pamekuwa pa moto. Yaani ninavyokuambia sasa hivi hapa, mama hanitaki, kanitimua. Yaani ananiambia nisiende nyumbani bila mtoto. Nisipende na mtoto, anipeleka polisi. Na mimi hapa nilipo sasa hivi ni mwezi mzima tangia mwanangu amepotea. Namtafuta pasipo mafanikio.
Sasa utafanyaje?
Nafanya nini? Nikasema yani nije labda nina rafiki yangu Grace. Yaani nimwambie yeye ataweza kanisaidia at least anistiri kwa leo tu nilale.
Shoga yangu, hapa nilipo nina majanga.
Majanga gani tena?
Si nyumba yetu.
Nimefanya nini?
Mama alichukua mikopo.
Mkopo?
Wala watu wa mikopo wamenanilii, wametufukuza, wamefunga na nyumba kabisa. Hapa nilipo nimekuja tu kwa kaka ili niombe msaada kama naweza nikaipata.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi ya nyumba yenu haipo?
Haipo, yani imeshaenda kabisa, wamefunga.
Mungu wangu.
Mimi hata sijui nafanyaje.
Yaani sijui mimi na mkosi gani kwenye hii dunia.
Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, njia panda,
Sina ramani, sina maisha, nisaidie mwenzangu.
Shoga. Rafiki yangu, kama unavyojua mwenzio nina chumba hichi kimoja na nina mume. Nitakuweka wapi rafiki yangu? Nitakulaza wapi? Sina cha kukusaidia rafiki yangu, sina kwa hiyo.
Unajua ni mdogo wangu,
Kweli
pamoja sio mdogo wangu wa damu, wa kutoka tumbo moja, lakini kwa muda ambao tumeisha ishi, wewe ni mdogo wangu.
kweli kabisa.
Nayapitia mambo magumu, nayapitia mambo magumu sana, na ninajuta, nahisi dhambi niliyoifanya ndo leo inayenipekenya taratibu.
Lakini juzi nimekutana na baba Diki.
Baba Diki, Baba Diki huyu original.
Baba Diki, nipo mtaani natembea tembea, mara pi kuangalia bonge la gari anaendesha mwenyewe.
Ah, ah, ah.
Nikamwambia shemu, za siku poa, vipi? Njoo nikupe lift shemeji yangu. Kanibeba, ananiambia twende nikupeleke kwangu. Sikuamini rafiki yangu, ana bonge la nyumba
Ni sehemu gani?
mtaa wa kati tu hapa. Nakwambia bonge la nyumba. Unajua bonge la nyumba? Huwezi amini
Atanielewa, atanielewa Baba Diki kwa yale niliyomfanyia.
hata mwenyewe. Sikuamini rafiki yangu. Sasa cha kufanya, nenda kwa mume wako, nenda kwa Baba Diki, kamwombe msamaha.
Peleka ni watoto wake.
Sawa, sikatai. Ila unajua dhambi niliyoifanya?
Mwanadamu anakosea, lakini ukiomba msamaha unasamehewa.
Sawa, unajua dhambi niliyoifanya?
Sijui shoga yangu.
Nimetoka kwa Baba Diki. Yule dada yake ambaye mtoto wangu wa kike alikuwa na miaka hiyo Diki alikuwa na mwaka huo
3. 1.
Tulikuwa tuna maisha ya shida sana. Ilikuwa inafikia wakati ukimwomba hata 300 ya mafuta ya mgando anasema hana. Mungu saidia. Nilikuja nikapata lijibaba lenye pesa. Likanipenda. Unamjua yule rafiki yangu yule Mama Tina?
Namjua.
Yule marehemu aliyefariki yule. Akaniambia usiwe mjinga. Tumwendee kwa Sangoma huyo mwanaume. Kweli kwenda kufanya ile dawa ikakubali.
Ikashika.
Ikashika. Yule mwanaume akanipenda, nikamwambia na hao watoto ni wa kwako, akawakubali. Baada ya kuwakubali wale watoto, yule mwanaume akaniambia nimenunua nyumba, lakini familia yangu haijui. Kwa hiyo nitakuomba mama ukakae kwenye ile nyumba na watoto wako. Nilichukua watoto wangu wawili nikaenda kuishi mle. Yule rafiki yangu tena akaniambia usiwe mjinga, wanaume wenye pesa huwa wanakuwa wajanja. Usije ukamzalia mtoto na wewe kesho na kesho kutwa anaweza kukukataa.
Ukapata shida.
Kapata shida. Nimekaa naye kwanza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mitano. Baada ya miaka aliniambia unajua huyu mwanaume hujazaa naye, kesho na kesho kutwa anaweza ile dawa ikaisha, akairudisha familia yake, afu wewe ukadorora. Muue. Nikaenda tena kule kwa Sangoma akanipa dawa. Akaniambia mume wako nenda ukamlishe, ukamwekea kwenye chakula hii dawa. Lakini ataenda kufia huko kwake kijijini huko. Kwa hiyo kilichofuata, yule baba nilipompa ile dawa akafunga safari akaenda kwake. Baada ya siku nikasikia amefariki. Kwa hiyo mimi nikawa nimebaki ndani ya mjengo na hawa watoto niliwaambia huyu ndo baba yenu. Leo hii nikienda kuwaonyesha baba mwingine watanielewa?
Pole sana. Pole sana rafiki yangu. Pole.
Dhambi inayonitafuta usiku na mchana. Nitafanyaje shoga yangu?
Rafiki yangu, cha kukushauri. Wewe ni mwanadamu, kosea kupo. Nenda muombe msamaha shemeji. Atakusamehe, atakuelewa na watoto uwaonyeshe kwao.
Kweli?
Atakuelewa.
Hilo nalo umesema la maana.
Wapeleke kwao.
Hilo nalo umesema neno.
Babao sasa hivi ana mali.
Lakini shoga yangu nilivyozeeka hivi yule mwanaume atanielewa kweli?
Atakuelewa rafiki yangu. Kwani sikuelewi?
Hivi umesha niona kichwa changu kilivyo?
Au uende saluni. Nimekiona rafiki yangu. Au uende saluni ukasuke nywele yako.
Shoga yangu hata hela ya saluni sina, labda kama unanisaidia.
Shoga yangu sina. Shemeji yako tokea ameniachia asubuhi hela ya matumizi. Nimetumia, nimeemea. Nimebaki mweupe, sina hata senti moja. Cha kukushauri rafiki yangu, mbona wewe mzuri? Weka kofia yako, mguu wako, nenda kwa shemeji atakuelewa.
Ila mimi ni mzuri eti?
We mzuri, mbona? Nafikiri mpaka ujipodoe nini? We mzuri, shemeji atakuelewa, omba msamaha, jiulize pale. Mbona atakuelewa vizuri tu.
Sasa shogangu umenipa jambo.
Fanya hivyo rafiki yangu.
Ngoja niende nikavue ili limdera ili nitupie huko, nivue ili limtenge nitupie huko, nitafute kinguo changu cha modomodo nijimemedue niwe binti.
Jiachie. Atakuelewa shemeji, atakuelewa.
Atanielewa tu yule baba, unajua waga mdhaifu.
Yaani lazima kuelewe.
Shogangu naomba niende.
Haya rafiki yangu.
Nitakupa majibu, niombee kwa Mungu.
Usijali, Mungu atakuona.
Haya, kwa heri.
Haya, poa.
Maisha ndio yashanipiga hivyo ndugu yangu.
Ndio hivyo rafiki yangu. Haya.
Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, Njia panda.
Waweza kukata tamaa ukiwa njia panda, hata kutaka kujua njia panda.
Grace.
Abe kaka.
Tangia jana nilipofika nilikuwa nimechoka sana. Si unajua kazi zetu hizi, kazi tunafanya kazi ngumu sana. Sawa?
Ndio.
Ya, kwa hiyo sasa hivi najisikia afadhali afadhali kidogo. Nimepumzika vya kutosha. Kwa hiyo naomba nielezee ikoje, imekaaje?
Kaka, siri ya mtungi hajawahi kata. Mamangu alijikita sana kwenye mikopo. Kwa muda mrefu nilikuwa nikilipa mimi, wakati huo nilikuwa na kazi. Baada ya bosi wangu kufilisika, niliachishwa kazi. Nikawa mtu wa nyumbani tu. Lakini haikuishia hapo. Alibeba na nguo zangu zote akaweka pale. Niliishiwa kila kitu mpaka sasa hivi unavyoniona.
Du, mbona mambo mengi kwangu. Leo hili, kesho hili. Diki yuko wapi?
Mimi sijui, natetea aibu yangu.
Na mama je?
Kuhusu mama sijui, sitaki kujua hata lolote.
Sawa, mi natoka. Dogo akifika utampa chakula, uzingatie kumpa chakula kwa wakati. Sawa? Mi natoka, tutaonana jioni.
Sawa.
Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda.
Karibu.
Asante dada, habari?
Salama kwema.
Kwema, nimemkuta baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba. Yupo.
Nilikuwa na shida naye, naweza nikaonana naye?
Shida gani?
Nina shida tu dada,
Hauwezi ukaniambia mimi?
naomba tu nisaidie. Nina shida sana, nina shida sana ya kuongea naye, naomba unisaidie.
Haya, karibu.
Asante.
Karibu ndani. Babiana. Kuna mgeni wako mume wangu. Na mgeni wako huyu hapa mama. Labda unamfahamu. Amekuja na kuulizia.
Karibu mama Tito.
Naomba unisamehe.
Imekuwaje mama? Imekuwaje?
Najua nilikutenda sana.
Shida nini imetokea? Umefiwa? Shida gani mama?
Najua nilikukosea. Nisamehe basi. Nisamehe. Baba Diki. Nilisema watoto sio wako.
Leo hii imekuwaje mama?
Najua nilikukosea. Naomba wapokee watoto wako. Watoto ni wako kwa Baba Diki.
Miaka mingapi imepita?
Najua ni miaka mingi.
Sasa
Watoto wako wanahangaika. Mimi nyumba imeuzwa. Sina pa kwenda. Wapokee wanao.
Mimi siko tayari kukusamehe.
Baba Diki.
Siko tayari.
Wale watoto ni wa kwako.
Sawa, ulisema sio wa kwangu.
Hapana.
Leo iweje tena?
Ni wa kwako.
Hapana.
Nisamehe basi.
Labda maisha yalipokuchanganya kule ndipo umeamua kuniletea watoto.
Baba Diki, acha kusema hivyo. Au ni watoto wako.
Ulisema sio wa kwangu. Leo miaka 20. Walipokulemea watoto, walipokuwa majizi, walipokuwa machokola, leo umeamua uniletee. Imekaaje hiyo?
Baba Diki.
Haingii akilini.
Baba Diki, naomba unisikilize.
Haingii akilini. Ulisema sio wa kwangu.
Ni watoto wako. Hizi mali ulizonazo una uwezo wa kumchukua Diki na ukamwezesha na akaishi vizuri. Naomba umsaidie mwanangu.
Nilipokuwa niko na hali mbaya si uliniacha.
Hapana, ni shetani alinipitia tu.
Kupitia. Leo unasemaje?
Na warudishe watoto wao kwenye mikono yako.
We mama, ishia hapo hapo. Hii mali hii unayoiona haiwahusu watoto wako we dada. Hii mali mimi huyu mwanaume nimemkuta na chumba hiki kimoja, tumeanza maisha, tunalala chini. Leo hii tumefanikisha, tumepata hii mali, ndio kaanza kumtafuta kuleta watoto wako hapa. Hii mali ni ya watoto wa tumbo langu mimi, sio wa kwako.
Dada,
Haikuhusu hata kidogo. Hii mali ni ya kwangu na mume wangu.
naomba unisikilize. Kwanza umeingilia kitu ambacho hakikuhusu. Mimi naongea na mme wangu, mimi siongei na wewe. Umenisikia? Ninapokuwa naongea na Baba Diki, naomba utuache wawili. Hata kama we ni mwanamke umeolewa na mimi ni mwanamke, afu kumbuka mimi ndo mke wake wa kwanza. Wewe kama kuja umekuja nyuma. Kwa hiyo swala la mali tunahusika wote.
Sasa hapo hapo alipokuoa wewe ukashindwaje kutengeneza naye maisha? Mimi nimemkuta peke yake, hana maisha, tumeanza peke yetu, yani tunahangaika. Leo hii tumefanikisha, unaanza kuleta habari ya watoto wako. Hawana chao hapo watoto wako.
Dada,
Hii mali ni ya watoto wangu mimi niliozaa kutoka kwenye tumbo langu.
naomba sawa, ngoja nikwambie. Sawa, naomba unisikilize.
Nimekwambia hii mali ni ya watoto wa tumbo langu.
Ngoja ni no, naomba sasa unisikilize.
Hautaweza kunishawishi kwa lolote.
Watoto wangu ni wa kwanza kuzaliwa kwa mume wako, umenisikia? Alafu watoto wako wewe ni wa pili kuzaliwa. Watoto wangu wa kwanza hawawezi wakosa ulisi wa baba yao, lazima wapate ulisi na wakoko wapate ulisi, wote waende pasu kwa pasu. Kwa hiyo usinifokee
Yaani lazima nikufokee. Siwezi mimi nikahangaika mwanamke mwenzio nikajitaabisha nahangaikia watoto wa mke mwenzangu. Utatafuta we mwenyewe kwa nguvu zako na mume wako. Ninaomba uende kwa habari ya hii mali ya hapa na watoto wako.
dada,
Naomba tuishie hapo.
naomba usiniguse, usinishike, na hapa sitoki, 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 sitoki.
Naomba uende. Dada, naomba uende. Naomba utoke. Naomba utoke kwa ridhaa yako. Utatoka.
Kama njia mbili zilimshinda fisi, je, mi mwanadamu nauliza ntaweza? Kama mtaka vyote kwa pupa alikosa vyote, basi fungu langu la kukosa so la kupata, niko njia panda. Hivi cheusi ama cheupe, kidogo ama kikubwa, kulia ama kushoto, niko njia panda. Mwembamba ama munene, mashariki ama magharibi, kusini ama kaskazini, niko njia panda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, Njia panda, njia panda, nakosa tasi.